Tumefanikiwa kujenga ushirikiano, upendo, udugu na uzalendo baina yetu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hayo yote tuliyoyaainisha hapo juu, zipo changamoto kadhaa ambazo zinatukabili sisi wanafunzi wenye ulemavu. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo: Upungufu wa vifaa vya michezo mfano jezi na mpira. Ukosefu wa uwanja maalumu kwa ajili ya mchezo wa mpira wa golbo kwa wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu. Ushirikishwaji hafifu kwa watoto wenye ulemavu wa akili katika mashindano.
Naitwa Lukman Jilala, nasoma darasa la 7, natoka shule ya msingi Furaha, shule ya wasioona. Maandishi ya nukta nundu tangu nianze kuyasoma nimejifunza sasa takriban huu ni mwaka wa 5 mpaka hivi sasa ambapo nakuwa nimejifunza maandishi ya nukta nundu. Nilianza darasa la awali, baada ya kuwa nimefika pale nilisoma kama miezi 6 au 7 hivi nikawa nimeelewa. Nilivyokuwa nimeelewa moja kwa moja nikavushwa kupelekwa darasa la pili. Ndo mpaka hivi sasa niko hapa.
Na unaweza kuyasoma kwa lugha gani? Yaani lugha ngapi unaweza kuzisoma kupitia nukta nundu?
Yaani naweza nikasoma Kiingereza, naweza nikasoma Kiswahili, yani vyovyote vile, lakini yawe yameandikwa kwa inavyotakiwa, mimi naweza nikayasoma. Kwangu mimi au kwetu sisi panakuwa hakuna changamoto. Changamoto labda kwenye somo la hesabu, hasa katika maumbo, namna ya kuyachora inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu uchoraji wake unahitaji namna sahihi zaidi ya kuweza kuchora ili msomaji au mtu anayeangalia ile picha aweze kuielewa. Hamasa ni ya juu, ni ya juu sana, kwa sababu mpaka saizi masomo yangu yanazidi kusonga mbele, yani hakuna vikwazo vya hapa na pale ambavyo vinanikwamisha. Mimi kwa plani yangu nimeplani kuja kuwa baadaye labda kuja kuwa profesa hivi, yani nije kuwa ni nafundisha ngazi ya vyuo vikuu, ambao mimi natamani kuwa kama yeye ni Kassim Majaliwa.